Nikabaki na babangu. Sikuwa na option ya kufanya. Nilijikuta tu nalalanga na babangu.
Hello, hello guys, it's a girl Fehina.
Girl
Fehi. Hello, hello guys, it's a girl Fehina. Kama hujafika pale kwa channel yangu, fika pale na usubscribe na upige kengele ya pale. So guys, muendelee tu na kutusupport, tutashukuru. Guys, leo nimetafuta Fehi, nataka tupige na yeye story moja moja kwa pale ndio tujue Fehi mbona aliweza kupata mtoto na babake. So ningependa atuelezee vile hii story yake ilikuwa, kwa sababu jana amefichua siri kwa bwanake. Hakuwa ameambia bwanake kama mtoto wake alizaa na babake. So leo ningetaka tujue mbona aliweza kufikia pale na kuzaa na babake. Sasa Fehi, uko poa?
Poa sana.
So Fehi, jana umeweza kutuambia eti yule mtoto uko na yeye ulipata na babako. So ilikuwa haje ndio ukaweza kuzaa na babako?
It's a big story. Pale ushago kwetu tumelelewa maskini. Tumepitia life ngumu sana. So ili happen hivi,
Pole pole.
mamangu alifall sick. So all of a sudden ikabidi amelazwa hosi. Alafu keja yetu ilikuwa ile moja tu. Tumejenga kanyumba tu kamoja. So hapo tu ndo nilikuwa nalala mimi, babangu na mamangu. Time mamangu aliadmitiwa hosi, nikabaki na babangu. Sikuwa na option ya kufanya. Nilijikuta tu nalalanga na babangu mpaka ikafikia time amenipea mimba.
Pole sana, pole.
So juu ya hiyo aibu nikaona niepe home before mamangu arudi ushago. So after kuepa nikakuja Nairobi, ndo nikapatana na Kevo. Maisha imekuwa ngumu kwangu, singeambia Kevo anything.
Pole sana. Pole pole pole. Tuelezee tu, tuelezee. Mafansi wanataka tu kujua. After sasa kutoka home ukakuja Nairobi, unaongeanga na babako
Babangu hatuongeangi hata
na mamako?
ile chini ya maji tu, si ile anakuanga straightforward na mimi.
Sana vile mamako alijua nini umezaa na babako, ilikuwa aje pale home? 'Cause me as in, like ukiangalia watu wa home wakijua eti umezaa na babako, kila mtu akijua wa home, madharau inaanza pale, inafikia mahali hata hauko comfortable kwa hiyo boma.
Haijakuwa rahisi na maisha yangu. Time nilitoka ushago nikapatana na Kevo, sijaimwambia kitu, story yangu hajaijua, but ikahappen nimerudi ushago. Hao watu wote wananionanga useless.
Na hujaweza kuomba babako msamaha juu ni kitu ili happen na ulikuwa mtoto mdogo hauko unajua. Mamako hujakalisha mamako na babako waombe msamaha na wazee wa nini, wazee wa kijiji. Hujaweza kufanya kitu kama hiyo?
Walikaa Lakini walikaa maango tu mpaka wakapanga wedding yangu ndio niwatoke kwa mikono yao. Na mahari yenye wanaitisha hata ni kidogo sana juu ya aibu yangu.
Wameitisha pesa ngapi?
100,000 peke yake.
We. Guys, umesikia hivyo? Yaani wazazi pale wanaitisha 100,000 na huyu msichana ukimwangalia si msichana wa, ukimwangalia akai hiyo 100,000. Ni kitu tu ili happen, yeye hakuwa anajua. Ulikuwa na miaka mingapi ndio upate mtoto na babako?
Nilikuwa 16.
Na kwenu mmezaliwa wangapi?
Tuko watatu.
Na sasa hiyo time ulikuwa una nini unapata, as in mlikuwa mnaishi na babako, mamako akiwa hosi, nani alikuwa anafanya kazi pale?
Babangu ndo alikuwa na struggle tu venye tuta survive. To shule tuliachia hapo. Watoto wetu wadogo hawakusoma. Pia mimi sikusoma.
Pole sana. Na ukipata support unaweza rudi shule usome?
Okay. Mi juu ya aibu yenye niko nayo, hata sifikiri kurudi kwa boma tena hiyo yetu. Juu wananibebanga na madharau sana. Wananiona mi si mtu wa maana kwa hii dunia. Hata ilikuwa imefika time na feel tu nijiue juu ya aibu yenye nilipitia.
Pole sana, pole. Na sasa vile Kevo amejua hii story, like we unafikiria aje Kevo mtaishi na yeye ama itakuwa aje? Juu Kevo ashajua ukweli na huku umemwambia ukweli.
Mi sijui kama ananipenda. Nya kama ananipenda ni sawa, tutabonga tuelewane. Na kama hataki ni sawa pia. Nitamove on na life yangu. Though ni ngumu.
Sana, ni ngumu sana. Pole sana, tunakuombea. So hebu nikuulize, time ulipatana na Kevo, alitaka kujua as in, anaongeanga na babako mzazi na babako mzazi anaongeanga na Kevo?
Hawaongeangi.
Mbona hawaongei na Kevo hakuwa anajua hii story?
Hiyo story nilimwambia tu nitapanga hizi vitu peke yangu. Asije akajua kitu yeyote. Nilimfichia. Juu niliona babangu anaweza toboa hiyo siri.
We? Pole sana, pole sana. So guys, umesikia hiyo story vile iko, msichana anateseka sana. Mi sikuwa najua kama haiko kupenda kwake pale. Tumuombee tu juu hii kitu ni ngumu sana. So guys, mi sijui nitafute wazee wa huko kwao, tuketi na wao chini, tuongee na wazazi wake, tuone vile itakuwa, cause hii like ni kama laana. Kila mtu ukiona hii video we comment tu hapo chini utuambie vile tunafai tufanye, juu hii ni laana. Kuzaa na mzazi wako, babako mwenye amekuzaa, hiyo ni laana. So mi sijui mtu anafanyanga aje. Hebu muingie kwa comment section mniambie vile mtu anafanyanga ndio tuweze kusaidia huyu msichana na tuone kama nini watashikana na Kevo, Kevo asahau na hiyo story, amsamee na waweze kuoana juu walikuwa wamepanga harusi pale December. So guys, thank you for watching, na kama huja subscribe fika pale kwa channel yangu usubscribe, ucomment and ushare, na usisahau na kupiga kengele. Director wangu anajulikana kama Kajana 254. Bye bye.